Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe kama mshale unavyokuonyesha. Mpenzi mtazamaji, nakuletea tukio linalohusisha dereva wa masafa marefu aliyepata ajali nchini Zambia kati ya mji wa Mununga na Serenje. Ajali hiyo iliyohusishwa na ulevi wa kupindukia wa dereva huyo. Katika jitihada za madereva wenzake kuokoa maisha yake baada ya wenyeji na wakazi wa nchini Zambia kutaka kumshushia kipigo dereva huyo ambaye pia alihatarisha usalama wa wakazi hao na watumiaji wa barabara. Katika jitihada za mwandishi wetu kujua ukweli wa taarifa hii, aliweza kuzungumza na dereva aliyekuwa eneo la tukio pamoja na kuzungumza na mwajiri wake kwa njia ya simu. Mwandishi wetu hakuishia hapo, tuliweza kumtafuta kiongozi wa madereva kutoka chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania pamoja na kiongozi wa wamiliki wa malori Tanzania. Wote walikuwa na haya ya kuongea.
Ya, samani mkuu, nilikuwa nasema hivi, issue ya jana ilikuwa ipo hivi. Nilivyosimama pale, nilisimama kwa ajili ya kutoa msaada, si kwa maana kwamba iwe habari, hapana, kwa sababu next time nitapata matatizo mimi. Kwa hiyo mimi nikipata matatizo kama haya yatakuja kupostiwa kwenye mitandao. Lakini lengo la kuposti vile kwenye mitandao, mwenye gari tulikuwa hatumfahamu. Halafu kitu kingine, gari lilikuwa imezungukwa na wanakijiji wa pale kwenye ile eneo la tukio. Kwa hiyo ukiniuliza sasa hivi eti dereva anaitwa nani, mimi simfahamu, hapana. Ila nilisimama kwa ajili ya kutoa msaada. Na nilisimama kwa ajili ya kutoa msaada baada ya kuona kwamba mwenye gari simfahamu, ila gari naifahamu alokuwa anaiendesha, dereva wa mwanzo. Kwa hiyo nilivyoona gari imechochola ipo kwenye miti kule polini, nikasema huyu jamaa sio fulani, lakini kumbe kufika pale sio. Sasa magari yakawa yanapita mengi tu, wanakijiji wameizunguka, nikasema hapana, ngoja nisimame hapa nione kuna shida gani. Kwa kweli huwezi kuamini, nimefika pale nakuta milango iko wazi, gari imezima. Funguo nimepewa na mwanamke ambaye alikuwa kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo yule jamaa, yule dereva nilimuona amelala pale chini. Yaani haraka haraka akili ilinijia, nikasema huko Zambia kuna matukio ya kuwekea madawa ya kulevya. Unaweza kukuta yule dereva mwenzetu kawekea madawa ya kulevya, labda alitaka wampige mzigo. Ndio maana nilisimama vile. Lakini kumbe kuangalia yule bwana alikuwa yupo katika hali ya ulevi. Kwa hiyo baadaye nikaangalia kwa haraka haraka nini cha kufanya hapo. Basi nilipopewa funguo nikawasha gari, nikaona gari inawaka. Kwanza kabla sijawasha gari nilichunguza kule chini, nikaona hakuna madhara yoyote, lakini gari ipo kwenye miti. Kuiwasha gari ikawaka, kwamba pale ilipokuwa huwezi kwenda mbele kwa sababu tayari ishagusa miti. Kuweka reverse hivi ikawa ina gari inakubali kama inataka kwenda, lakini gundua baadaye nikaona hii gari haijajaa upepo, nikajaza upepo vizuri. Ilivyojaa upepo vizuri nikaweka reverse, kuweka reverse gari ikakubali kurudi nyuma. Kwa hiyo hata pale wao waliokuja kurekodi ni madereva wenzangu ambao tulitaka tupate ushahidi kwamba isije kaonekana kwamba huyu bwana labda kuna mzigo umeibiwa kwenye gari au kuna kitu chochote kimeibiwa. Kwa hiyo madereva wenzangu wakawa wamesimama pale kwa ajili ya kutoa msaada. Kwa hiyo hawa walioposti kwenye mitandao tulitaka tupate muhusika wa gari. Okay, sawa. Kuangalia gari, gari imepakia mzigo, mzigo wa container haina asili, ile gari na spare tire pale chini. Nikajiuliza swali, huyu bwana yupo katika hali hii, tukimwacha hivi wataiba kila kitu kwenye hii gari. Kwa hiyo tuposti kwenye mitandao tupate muhusika. Lakini haikuwa dhamira yetu kwamba labda tumdhalilishe dereva mwenzetu, hapana. Haya matatizo yapo leo kwangu, kesho kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo. Baada ya hapo tulimpata muhusika wa gari, akatuma dereva mwingine, akaja akachukua hiyo gari. Ukiniuliza dereva mimi simfahamu kwa kweli. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo, nilisema kwa ajili ya kutoa msaada kwa staili kama hiyo, lakini sio kusema kwamba eti na habari nyingine tofauti na hiyo. Dereva leo yupo vizuri, na mpaka ninavyoongea na wewe kuna sehemu tulikuwa tumeongoza naye, kuna sehemu nimemwacha, anaendelea kuja na safari. Kwa hiyo vitu vingine hivyo, kama umepata habari hizo, huyu aliyokupa ripoti unaweza kufuatia gari ni ya nani, mwenye gari akakuelekeza, lakini kwa kifupi ndio hivyo. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Lakini tulisimama kwa ajili ya kutoa msaada kwa sababu tulifikiria labda huyu dereva mwenzetu labda akawekewa madawa kulevya, hatuwezi kujua. Lakini kumbe alikuwa katika hali ya ulevi. Kwa hiyo ni hicho tu, hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Halo, habari mkuu.
Habari?
Habari, unaongea na Bwana George Louis kutokea Chawamata TV.
Ndio.
Ndio, kuna habari ya dereva wako inayo trendi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ya.
Tukio ambalo limetokea katikati ya Mununga na Serenje likihusisha ulevi wa kupindukia. Sijui hili unalisemeaje mzee?
Hiyo taarifa nafikiri imesambaa jana na mimi pia nimeipata jana.
Ndio.
Ni dereva ambaye alikuwa ametokea Ndola kupakia mzigo, nafikiri njiani hapo zilikuwa ziko gari tatu.
Ndio.
Walikuwa wanashirikiana, naona baadaye wakawa wameachana njiani, ndo huyu mmoja akapata hiyo dhahma kutokana na mazingira, aidha ni pombe hayo au labda kuna kitu kingine alikuwa ametumia. Kwa sababu
Je, unawezaje ukazungumzia usalama wa dereva mwenyewe? Maana kwa ile hali Watanzania wengi wanataka wajue hali yake inaendeleaje kama unajua.
kwa maana sasa nilivyoongea na hawa madereva ambao wako naye, nafikiri kwa mida ya asubuhi ndio niliongea naye, bado akasema bado kidogo alikuwa hayuko vizuri, yani alikuwa bado kama ana hangover hivi kidogo.
Ndio.
Sasa hatukujua alitumia nini mpaka toka jana mpaka asubuhi bado hangover ziko. Ndio tukaambia wale basi wapaki gari Mtika. Nafikiri kuna dereva tumemtoa kutoka Tunduma aenda kumsaidia kuchukua hiyo nani gari. Kwa hiyo kwa sasa hivi wako pale Mtika. Ndio wamekaa naye hapo, ndio wanasubiri mpaka baadaye. Wanafikiri akikaa vizuri tutaweza kuzungumza naye.
Na je, unauzungumziaje usalama wa mzigo baada ya kumtoa eneo la tukio?
Nafikiri kwa taarifa, yani kwa usalama wa mzigo tumechukulia kama yule mtu ambaye alimpa msaada wa kwanza alisema bado mzigo upo salama. Sasa hatujajua kama kuna vitu vingine vimepungua. Ndio pia walipofika pale Mtika ndio tukaambia madereva pia waweze kukagua gari na kujua usalama wa mzigo. Nafikiri mpaka tutakapokuja kuushusha ndio tutajua aidha kuna losi au hamna losi, kwa sababu pale viroba si vingi. Kwa hiyo kwa haraka haraka hivi huwezi kuona.
Okay, na katika hali ya kumwajiri dereva wetu huyu, je, kuna viashiria vyovyote alionyesha kabla ya kuajiriwa? Labda ilikuwa ni tabia yake, labda yawezekana kuna watu wamesema aliwekewa labda madawa katika jitihada za kutaka kuibiwa mzigo. Labda kwa uchunguzi wako wewe umegundua ni nini?
Kwa kuwekea madawa na mtu mwingine tofauti, hapana, kwa sababu yeye hiyo gari ameenda nayo Lubumbashi, amerudi mpaka hapo. Nafikiri shida kubwa labda ni kwenye hiyo, labda aidha ni kwenye kutumia pombe au kuna kitu kingine cha ziada ambacho anatumia, kwa sababu hata kabla hajaondoka kulikuwa kuna shida. Ilikuwa ni mtu ambaye anapigia sana simu ofisini, analalamika hela hela, ukimpa hela inaliwa inaisha, ukimpa hela inakula inaisha. Kwa hiyo mpaka mara ya mwisho ndo tukawaambia hawa dereva wengine watembee naye, wasimwache, kwa sababu tayari ashaonyesha ni mtu ambaye hayuko sawa. Na sisi tulitaka asiendelee na safari, wao ndo wakasema huyu mtu ameshakaa sawa, tunaweza tukaja naye polepole. Ndio maana tukamruhusu aendelee na safari, baada ya wao kutuambia kwamba huyu dereva ameshakaa sawa, anaweza akaja.
Na ni mfanyakazi wa muda gani katika kampuni yako?
Nafikiri ndio ilikuwa trip ya kwanza hiyo,
Asante sana.
yaani ya kwanza.
Asante. Asante sana kwa kuzungumza na Chawamata TV.
Halo?
Halo, habari?
Salama.
Unaongea na Chawamata TV hapa.
Ndio.
Kiongozi, umeiweza kuiona clip inayo trend katika mitandao ya kijamii ikimhusisha hususan dereva wa lori aina Scania ambaye kati ya mji wa Serenje, kijiji cha Serenje, alikuwa yuko katika hali ya sintofahamu, watu wakihusisha na ulevi. Sijui kama umeiona kiongozi.
Ndio. Umeona?
Unaweza ukaisemeaje hii clip kiongozi wetu?
Ya, kama hivyo ilivyoelezwa katika kutokana na aliyetoa taarifa ndivyo ilivyo. Ya, kwa kweli sisi kama chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania tunasikitika sana kwa tabia za dereva huyo, kwa sababu anaonyesha tabia mbaya na sio mfano mzuri.
Mara nyingi tunasikia wasanii ni kioo cha jamii. Mimi huwa nasema madereva ni kioo cha jamii, kwa sababu madereva wanapita sehemu mbalimbali ndani ya nchi, wanapita sehemu mbalimbali nje ya nchi. Kwa hiyo watu wengine kuna kitu wanasoma kutokana na tabia za madereva. Kwa hiyo pale ambapo madereva watakuwa na tabia nzuri, italeta taswira nzuri kwa maana ya kuelezea madereva wetu wakoje, lakini kwa namna ambavyo taswira tunaiona kwa dereva huyu ni si kitu kizuri.
Na pia tulitaka tuulize kwamba inapotokea hali kama hii ya ulevi, je, wale wanaokuwa na madereva wenzake wanaweza wakachukua hatua gani endapo watakuta dereva mwenzao ana viashiria vya ulevi? Je, unaweza ukatuongoza au madereva wengine wanaweza wakachukua hatua gani?
Cha kwanza, huyu dereva ni hatarishi kwa kila mtu. Sasa ni hatarishi kwa dereva yeyote yule, hata wale wa kampuni ya kwake, ni hatarishi kwa jamii na watumiaji wengine wote wa barabara, kwa sababu kwa hali hiyo aliyokuwa nayo angeweza kugonga kitu chochote kinachokuja mbele yake. Kwa hiyo huyu ni hatari kwa kila mtu. Lakini kwa upande wa wafanyakazi wenzake, ingelikuwa busara kama walikuwa wamelala pamoja wakamwona mwenzao amekunywa, basi wangaliweza kumzuia asiendeshe gari na ama na pamoja na kutoa taarifa kwa mwajiri wao, kwa sababu hii ni hatari sana. Pia mwajiri angeweza kupoteza hiyo gari, kwa sababu angeweza kuanguka au kwenda kugonga kitu chochote kiligongana na gari nyingine, kugonga mti. So kwa hiyo ikitokea kitu kama hiki, wale madereva wenzake, ama hata kama sio wale wenzake wanaofanya nao kampuni moja, bali wale madereva ambao wamelala naye sehemu moja, ikitokea wakaona dereva yuko katika hali kama hiyo, basi ni vizuri watoe ushirikiano kwa kumzuia ama kwa kutoa taarifa kwenye vyombo vya kiusalama kwamba dereva huyu amelewa na hawezi kuendelea na safari, ili vyombo vya usalama viweze kuchukua hatua dhidi ya dereva wa namna hiyo.
Tunakushukuru sana kwa kuwasiliana na CHAWAMATA TV.
Nakushukuru sana. Naona pia kwa kweli nitoe wito kwa vyombo vya usalama kama ambavyo clip ile ya dereva aliyekuwa anacheza muziki akiendesha, jeshi la polisi lilichukua hatua. Mimi kwangu sitaona vibaya hata huyu dereva akichukuliwa hatua, kwa sababu huyu anaonekana hana sifa ya kuwa dereva. Dereva wa kuendesha chombo cha moto hawezi kuwa kama huyu. Kwa hiyo hawa ni kati ya wale madereva wanaoharibia sana taaluma ya udereva, wanaoharibia sana wenzao. Sasa mwisho wa siku, mara nyingi sana katika kueleza mifano watu wanachukua kile kibaya, badala kuchukua dereva mzuri anayejitambua, aliyepeleka chombo cha mwajiri, ameendesha gari kwenda na kurudi salama, itachukuliwa picha ya dereva kama wanasema hebu angalia madereva wa Tanzania wako kama hivi. Kwa hiyo mimi nasema kwa kweli huyu mwajiri naye anayo nafasi ya kuchukua hatua, kwa sababu bila shaka mwajiri atakuwa amepata taarifa, anaweza kuchukua hatua dhidi ya dereva wa namna hii, lakini vyombo vya usalama pia vinaweza kuchukua hatua. Asante.
Asante sana, tukutakie kazi njema.
Nashukuru sana, na mimi niwatakie kazi njema.
Halo,
Halo, habari kiongozi?
nzuri, habari yako?
Nzuri nzuri. Unaongea na Mr. George kutokea CHAWAMATA TV hapa.
Ndio, karibu sana.
Ndio, naongea na kiongozi Isa, katibu mkuu wa.
Mimi naitwa Isa John, katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa malori wadogo na wakati Tanzania, TAMSTOA.
Asante. Kiongozi, nimekupigia simu kutokana na video inayo trendi sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha dereva ambaye yasemekana kwamba alikuwa katika hali ya ulevi wa kupindukia kati ya eneo la Mununga na Serenje.
Ndio.
Sijui kama umeiona hiyo video.
Video hiyo nimeiona.
Na kama chama cha TAMSTOA mnaisemeaje hii?
Nimeiona na kwa bahati nzuri hiyo gari mmiliki wake ni mwanachama wa kwetu.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo inatuhusu sana na tumesikitishwa sana na kitendo hicho cha huyo dereva.
Ndio.
Kuweza kulewa mpaka kupindukia na kuhatarisha hivyo kama mlivyoona, manake hiyo ni almanusura, lakini angeleta majanga makubwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo kitendo kama hiki cha madereva kufanya ulevi, wana tabia ovyo, tunasikitishwa sana kuwa hawa watu bado tunao wengi tu kwenye tasnia yetu. Kwa hiyo ni jambo la kusikitika sana.
Na je, ni hatua zipi ambazo zinafuata baada ya huyu dereva kurejea nyumbani?
Hatua zitakazofuata mimi nafikiri mmiliki itabidi amchukulia hatua, lakini sio mmiliki peke yake, hata nyinyi chama cha madereva nafikiri hili jambo linawahusu sana, kuweza kukabiliana naye yule dereva na madereva wengine, kuweza kuwaweka katika mstari ulionyoka, nyinyi kwa kushirikiana na serikali kuangalia hao madereva tunaweza tukawadhibiti vipi wasiweze kuendelea kutia hasara kama hivyo. Maana wanaitia hasara taifa, tia hasara wamiliki, na mambo mengi ya hasara yanatokea kutokana na jambo kama hilo. Kwa hiyo tuangalie namna gani hao madereva tunaweza kuendelea kuwadhibiti.
Pia ni ushauri gani unautoa kwa jamii nzima hususan ya madereva kama madereva?
Ushauri ninaotoa ni tuzingatie hii kazi, tuzingatie kanuni zote za kazi, tuachane na hizi tabia za ulevi. Tuwe tu watu ambao wamenyoka, wenye kufuata maadili mazuri. Nashauri hivyo.
Nikutakie siku njema na asante sana kwa kuongea na studio yetu ya CHAWAMATA TV.
Nashukuru, karibu sana.
Asante.